Akasema wale wa Korazini, maana miujiza imefanyika kwenu, imefanyika Tiro, watu wangetubu, wangefanya kulia. Kwa sababu gani? Watu walitendewa miujiza. Hata wewe mtu wa Kenya unasema miujiza iliyotendeka Korazini mbona haijatendeka kwetu? Sikiliza, hata uliposimama hapo ni muujiza. Hakuna mmoja hana muujiza. Kitanda ulicholalia ambao sio zako ni muujiza. Mke uliye naye hujamuumba ni muujiza. Mume wako uliye naye hujawahi kumuumba ni muujiza. Maji unayokunywa sio yako ni muujiza. Chochote unachofanya ni muujiza. Yesu Kristo alileta miujiza kwa watu, watu wakapokea miujiza, lakini wakabaki na ukaidi wao. Walikataa kutubu, walikataa kutengeneza, wakabaki na dhambi ya ukaidi wao, wakabaki na uzinzi wao, wakabaki na uchafu wao. Ndio maana Yesu akatoa mfano, akasema miujiza iliyofanyika kwenu ingefanyika Sodoma, watu wangetubu. Sikiliza, Sodoma ni mji mbaya. Watu walifanya maasi, watu walitenda dhambi, watu walifanya ukaidi, watu walifanya dhambi ya ufiraji. Yaani ushoga haukuanza leo, ushoga ulianza zamani. Leo mnasikia ushoga, hata nasikia watu fulani wamepitisha ushoga, watu wanaoa wanaume kwa wanaume. Hata Kenya wamo mashoga, nchi nyingi zina mashoga. Nataka niseme huo ni ujinga na ni utapiamlo. Unafanyaje ushoga? Unazidiwa na wanyama. Sijawahi kuona mbwa anakosea kuoa. Mbwa hawezi kukosea kuoa. Mbwa anaoa ndoa takatifu kuliko mwanadamu. Wewe jifikirie, mwanaume na akili yako, unalala na mwanaume mwenzio, unakoroga mavi wewe. Wewe
Hey!
watu wanapitisha sheria, wanasema hizi ni haki za binadamu. Haki gani ya binadamu? Hakuna haki ya binadamu iliyo juu ya haki ya Mungu. Haki ya Mungu ni zaidi, haki ya Mungu ni zaidi. Haki ya Mungu haiwezi kuwa chini ya mwanadamu. Unaruhusu ushoga, unazidiwa na mbwa.
Aha.
Wa baba nyewe wazee mliooa na mkazaa watoto, subirini watoto wenu wa kiume wanawaletea wake zao wanawake. Sijui wanaume mtafanyaje nyie? Umekaa nyumbani na familia, mtoto wako anakuja, alo dadi, wewe ni switi wangu, mwanaume. Aibu! Watu wakengeuka, akili zimeruzi. Biblia inasema afanya dhambi kinyume na maumbile, huyo hana akili. Anayefanya dhambi ya ushoga hana akili maishani mwake. Hiyo ni dhambi, ni mnyama. Hata mnyama hakosei. Sijawahi kuona ng'ombe anakosea. Ng'ombe akimpanda jike anapatia, mwanadamu unakoseaje? Una akili wewe? Umefungwa. Acha ni wachana halafu ni washane, maana mna viraka. Viraka vimewatesa, viraka vya dhambi vimewatesa, viraka vya ukahaba vimewatesa, viraka vya uchawi vimewatesa nyie. Unafanya ushoga eti haki za binadamu. Haki gani inakuwa zaidi ya Mungu? Haki ya Mungu ni zaidi ya mwanadamu. Mungu anasema ameweka utaratibu, kila kiungo kina utaratibu wake. Mkono una utaratibu, miguu ina utaratibu. Mtu anajisaidia kupitia nyuma, sio mbele. Wewe ushoga unakuta na wasomi wa PhD, mtu amesoma anaruhusu ndoa za jinsia moja. Nchi hii imelaaniwa. Na shauri na mshukuru rais wangu Dr. Magufuli amekataa ushoga. Mpigeni makofi wa Kenya, pigeni rais wangu makofi.
Hey!
Kakataa ushoga. Wewe unakubalije ushoga? Na mshauri na rais wa Kenya akataa ushoga. Watu wachache wasimpeleke jehanamu, maana dhambi ya ushoga ni ya watu wachache. Watu wenye akili hawezi kukubali ushoga. Kataa ushoga, hiyo ni laana ya nchi, hiyo ni laana, ni laana ya nchi.
Laana kubwa.
Usikubali. Heri kama Pilato aliyekataa dhambi ya kumsaliti Yesu. Watu wakakubali, akasema damu ya Yesu iwe kwetu na watoto wetu. Kenyatta rais wangu mzuri, kataa ushoga. Wanaotaka wakabebane na mbwa na nyau na paka, Sema amen. Sema amen. Unafanya ushoga. Na hapo wapo mashoga. Una mwanamke ila ni mwanaume. Mtoto wangu wa kiume nimemzaa, halafu ananiletea mwanaume mwenzio. Hivi mnazaaje? Mnaopenda ushoga muwazalishe. Sijui mtazalia wapi, huko huko mnakoenda zalieniko, maana umechagua huko na watoto watokee huko huko, maana umebadilisha maumbile, umebadilisha wewe. Umekataa kanuni ya Mungu, umekataa kanuni ya Mungu wewe, umekataa. Umekuwa zaidi ya Bethsaida wewe, umekuwa zaidi ya Korazini, umekuwa zaidi ya Sodoma. Watu wanatenda maasi, umekuwa zaidi ya Sodoma. Mabaya mnayopata ni mengi, ndio maana laana zimekuwa nyingi, ndio maana matukio ni mengi. Watu wanauana, watu wanakufa, watu wanachinjana kwa sababu ya ukabila, watu wananyongana kwa sababu ya ukabila, watu wanaacha wake zao kwa sababu ya ukabila. Hiyo ni mzigo. Yupo Yesu Kristo amekuja duniani kuondoa mizigo ya laana. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Machozi unayolia mama, chanzo ni uvamizi. Ndio maana mama yako amekuacha, chanzo ni uvamizi. Mama yako amevamiwa hapa alipo una amani. Mwanaume alikuoa anakuita sweetheart, washa karoti. Leo anakuita mbwa, wewe mbwa, njoo mbwa, wewe mbwa. Mke wako anamuita mbwa, na wewe si ni mbwa? Maana mbwa anamuoa mbwa, mkizaa mnazaa mbwa. Wewe mbwa. Mwanaume na ndevu zake na akili zake anamuita mke wake, wewe mbwa, fungua. Kanuni ni moja, mke wako akiwa mbwa na wewe ni mbwa, maana umeoa mbwa. Mkizaa mnazaa mbwa, wote ni mbwa.
Umbwa.
Unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu. Yesu akufungua akili, Yesu akufungua maisha yako, Yesu akufungua fahamu zako. Haleluya! Ndio hali yako ni mbaya, mzigo wa dhambi umekulemea, mzigo wa pombe umekulemea. Unakunywa pombe mpaka unajikojolea hapo. Baba mzima anakojolea kitanda. Baba mzima anakojolea kitanda mpaka mwanamke anatunza siri za mke wazame wake, anaanika godoro, akiuliza na majirani, godoro nani amekojoa? Ni mtoto amekojolea godoro, kumbe ni mzee. Ni mzee.
Hey!
Pombe imefungua speed governor. Pombe imefungua screw. Umefungwa mpaka umechoka. Pombe imekulegeza. Ndio maana pombe imevunja mji wako. Ndio maana pombe imevunja ndoa yako. Ndio maana pombe imeharibu familia yako. Mwanzo wa migogoro, pombe.
Amen.
Pombe. Mlevi. Mlevi hana akili. Kwani si hivyo? Mlevi anaweza kutana na watoto wakojoe popote. Halafu mlevi anaongea peke yake hata njiani. Hata akiona kisiki mlevi anaona ni mtu. Wewe binadamu, wewe binadamu, pombe. Pombe. Kisiki anakiita mtu. Wewe unasema na wewe na kukojolea, kumbe ni mtoto wake. Akili imefungwa. Pombe imekuwa mzigo kwako, kuiacha umeshindwa. Waganga hawaondoi pombe, waganga hawaondoi mizimu, waganga hawaondoi. Anayeondoa pombe ni Yesu Kristo, anayeondoa pombe ni Yesu peke yake. Haleluya! Pombe imekushinda, pombe imeharibu familia yako. Chanzo cha mke wako kwenda kwao pombe, pombe tu. Unakuwa ukinywa unakuwa kama bausa, unaongea na Kiingereza cha uongo na kweli. Hey! Kiingereza gani hicho? Pombe, pombe, pombe maharibu maisha yako wewe. Umevimba unafikiri ni afya, kumbe pombe imeunguza maini. Mimi nina afya. Kitambi, kitambi wapi? Kitambi kikubwa, matako hayapo, makalio hayapo, yote yameishia mbele, makalio yameishia mbele. Oh, mashavu manene, eti afya sio afya, hiyo ni pombe. Maini yamevimba. Mimi ni daktari wa kiroho, naelewa. Mwenye kitambi anajaa mbele na nyuma. Simama baba hapo, simama.
Bishop simama. Angalia mbele amekaa sawa na nyuma amekaa sawa. Oh my God, my Lord. Hey! Hicho ndio kitambi cha wanafya. Apostle, hebu simama, fanya hivi. Hicho ndio kitambi, geuka nyuma. Uko sawa baba, mbele pamekaa sawa na nyuma pamekaa sawa. Hicho ndio kitambi cha watu waliookoka, sio cha kwako cha pombe. Pombe imekuchosha, pombe imekulemea, pombe imekuwa mzigo. Wewe pombe, pombe, pombe haina adabu. Mimi nina afya, maisha yangu pombe. Bangi imekumaliza hapo ulipo bangi. Wavuta bangi mpo? Sema tupo. Mwanangu oya oya oya. Bangi. Mvuta bangi ana akili huyu, amefungwa. Bangi imemkaza. Kijana haelewi chochote. Nikakutana mvutaji wa bangi mmoja anauliza swali. Anamuuliza mvuta bangi mwenzie. Eti mwanangu, hivi China ni mbali sana au nini? Na mwenzake anamjibu, no no mwanangu, huwa naona mfanyakazi mwenzangu anakuja geto akiwa na baiskeli, itawezekana ni karibu. Wewe China utaenda na baiskeli? Bangi. Bangi. Wewe China unaweza kwenda na baiskeli China?
China.
Lakini mvuta bangi anasema China inawezekana ni karibu, maana huwa anakuja Mchina na baiskeli nyumbani. Bangi. Bangi imekutesa. Bangi imeharibu future yako. Bangi imeharibu mtazamo wako. Bangi imekuharibu wewe. Bangi imekuchosha. Bangi haina msaada. Ulipo unavuta peke yako hadi na mke wako ameshaanza kuvuta bangi, nyota avuta bangi. Kwa ndani mnakuwa kama mazezeta. Mwanaume anamuita mwanamke avuta bangi. Oya mwanangu, na mwanamke hey, mwanangu hey. Bangi. Bangi imeharibu nyie. Mtaishi maisha gani? Maisha yako yakoje wewe? Mtazamo wako, maisha yako yamebadilishwa. Umeteseka, ndoa yako imeumia. Wewe hapo ulipo umeumizwa. Matangazo tena leo, Yesu Kristo akasema, njooni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya! Yesu anayo pumziko la kweli. Yesu anayo pumziko. Yesu anayo pumziko la ukahaba. Yesu anayo pumziko la uzinzi. Yesu anayo pumziko la ulevi. Umezini sana, uzinzi umekuwa mrefu wewe. Unazini mpaka umechanganyikiwa. Kila mwanamke unamtamani, kila mwanamke unamtamani. Wewe ni mzinzi tu. Ndoa yako ina amani, chanzo uzinzi. Uzinzi umekuwa kichaa. Angalia huku, usimwangalie huyo wewe. Huyo naye na gereza lake, achana naye. Haleluya! Haleluya!
Amen.
Uzinzi umekuwa. Mama yangu nalia, chanzo ni uzinzi. Mama wake ameteswa na uzinzi. Dhambi ya uzinzi imemtesa, amemfanya hivyo mateka. Watoto wanaishi kwa shida, familia inaishi kwa shida. Chanzo dhambi ya uzinzi. Ndio maana wazinzi hawaendi mbinguni.
Amen.
Wazinzi hawaendi mbingu, sio wazinzi.
Mm.
Maana mbinguni kuna malaika wazuri. Mzinzi akienda huko mbinguni atatamani malaika azini nayo. Wewe mzinzi haendi mbinguni. Mimi nasema kuna malaika na sura zao ni nzuri, hazina mfano. Wala mashaka, maana tumekaa na Yesu, malaika wanapendeza. Sasa mzinzi aende mbingu ya nani? Utatamani malaika wewe, utatamani usini malaika wewe. Kama umechanganya na wanawake wa Limuru, je, ukiona malaika? Yaani wanawake wa Limuru wamekuchanganya, je malaika? Yaani ukiona makalio tu ya wanawake wa Limuru, makalio, wewe una lako, wewe una kalio. Nani hana kalio hapa? Nani? Nani? Kuliko ende jehanamu, si bora ushike makalio yako uende mbinguni. Oh, haleluya! Sema amina. Sema amina. Kwa nini uende jehanamu kwa makalio? Nani hana kalio hapa? Nani haendi choo? Nani? Dada moja akaniambia, mimi ni mrembo siwezi okoka. Wewe ni mrembo? Njoo unye hapa uone kama tutakaa kunya hapa. Nani akae hapa? Nani wa kukana urembo wako hapa? Njoo. Hata ujambe katikati hapo utashangaa watu wanafanya maana yake unanuka wewe, umeoza wewe, unatumaini wewe, maisha yako yanamhitaji Yesu. Yesu afanye maisha mapya. Yesu atengeneze maisha mapya. Yesu ageuze moyo wako. Haleluya. Una nini wewe? Kiburi chako cha nini? Wewe kiburi chako cha nini? Kiburi chako cha nini? Mimi ni msomi wewe.
Umesomea mbwa. Mbwa ni mimi nina PhD ya mbwa. Mbwa. Yaani kiburi PhD ya mbwa. Je, aliyeumba mbwa asemeje? Yaani kuchoma tu sindano mbwa kiburi. Mimi nina PhD ya mbwa. Mbwa. Mbwa ni wa nani? Si wa Mungu. Kiburi cha nini? Mbwa wote wakiwa wazima una kazi wewe? Unamhitaji Yesu mchana leo. Yesu atengeneze maisha. Yesu abadilishe fikra. Yesu abadilishe mtazamo wako. Haleluya. Mbwa. Mimi ni daktari wa meno. Meno. Yaani kiburi chako daktari wa meno. Je, yote akiwa mazima utafanya kazi gani? Yaani Mungu anakupa tu kidogo. Halafu naninga. Mimi daktari wa meno. Sasa changamoto, wote wazima hawana meno yanayoumwa. Utafanya kazi gani wewe? Yesu Kristo anakuhitaji. Kiburi cha mwanadamu kina mwisho. Kiburi cha mwanadamu kina mwisho. Kiburi cha mwanadamu kina mwisho. Yesu Kristo akupumzishe mzigo wa kiburi. Yesu Kristo akupumzishe. Kwa Yesu kuna raha. Haleluya. Yesu akasema, njoni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Inawezekana mzigo wako ni ndoa yako. Ndoa yako ni mzigo. Leo hii ningetuma watu mlio na mizigo, mngebeba wanaume kuwaleta hapa kwenye furushi. Wanaume wenu ni mzigo. Wamepotelea Limuru, hawaonekani. Wakienda Nairobi hawarudi. Wamechimbiwa na makaba. Makaba amekunyang'anya mwanaume, wewe unajua. Kaba amekunyang'anya mwanamke wewe. Ndio maana siku moja nikawa shauri wanawake. Hivi wanawake na nyie mwana akili. Wanaume zenu pengine wanataka kubembelezwa, ila nyie ni magumu. Unaongea na mwanaume utafikiri unaongea na polisi. Mwanamke hajui chochote. Kuoga penyewe shida. Meno tangu wale maharage ya juzi na jana hajawahi kupiga mswaki. Una mzigo mwanaume, mke wako mchafu, kufua ni shida. Mtoto akinya usiku na yakuta mpaka jioni. Mpaka mwanaume anatamani aje saa 8 aje na usingizi afika na lala. Chanzo akili zako mwanamke zimefungwa. Wewe nao umekuwa mzigo mwanamke. Yesu anahitaji akupumzishe. Yesu apumzishe maisha yako. Yesu apumzishe ndoa yako. Yesu apumzishe watoto wako. Yesu akupumzishe wewe. Sema amen.
Amen.
Una mzigo. Mzigo ni ndoa yako. Mzigo ni familia yako. Hapo ulipo na mzigo. Baba yangu umerudi nyumbani huna matumaini. Maana mke wako ni mkali kama chui. Ukifika na maswala utafikiri umeenda polisi. Mwanamke, wewe mwanaume mbona hujaacha mboga? Mbona hujaacha kisamvu? Yaani badala ya pole na kazi anaanzia maswali. Wewe mwanamke pona kwa jina la Yesu. Mwanaume kabla ya maswali ni pole mume wangu, pole daddy, pole my sweetie, pole my honey, pole. Kufunguka. Wewe unafika tu mwanaume ndo anafika, hajashusha hata begi. Hey, hela ya mboga. Hey, mimi mke wangu anafika tu anamuuliza maswali. Hata namtuma maji sina kiu. Unajua, sikiliza. Mke wangu nifuatie maji. Sina kiu, lengo niangalie pozi la mke wangu anatembeaje leo.
Hey!
Ndio. Ndoa za waliookoka, ndoa za waliookoka zimeponywa na Yesu Kristo. Yesu ameponya ndoa zetu. Yesu ameponya maisha yetu. Yesu ameponya fahamu zetu. Haleluya. Pona hapo ulipo na mzigo. Una mzigo. Mzigo wako kutokuzaa ni mzigo. Familia inakutesa. Umeitwa wewe unajaza choo. Chanzo huwezi kuzaa. Umekaa miaka mingi una mtoto. Lakini kwa Yesu tunatumaini. Kwa Yesu kuna watoto. Kwa Yesu kuna watoto. Kwa Yesu kuna familia nzuri. Kwa Yesu kuna amani. Kwa Yesu kuna raha. Haleluya. Yesu ndio maana akasema, njoni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jiteni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole mnyenyekevu wa moyo, na nira yangu ni nyepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Raha iko kwa Yesu, raha iko kwenye baa, raha iko kwa waganga, raha iko kwenye disco. Raha ya kweli imo ndani ya Yesu Kristo. Raha ya kweli imo ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Ndio maana tuliokoka tuna raha, hatuna stress, tumeponywa na Yesu, tuna raha. Kuna mtu anasema warokole hao wajinga, warokole wewe wanapiga kelele. Nani mwehu hapa? Hivi ukituma mwehu unanifuata mimi? Ukituma mwehu utamfuata Apostle? Hey, mwehu nani hapa?
Warokole hawana akili. Warokole ni washamba. Ni kweli ni washamba, maana tuko shambani, Yesu anatupalilia, ipo siku atatuvuna, atatuvuna Yesu. Tunafanya maandalizi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Mshamba, kwa Yesu kuna raha. Raha iko baa. Umetafuta raha bado hujaipata. Umemwacha mke wako, umetafuta kaba, lengo upate raha. Badala ya raha umepata huzuni. Maana tangu zini na ile kaba una ukimwi, na tangu ulipojua una ukimwi una mawazo, akili yako imerusi. Umeenda kupima, umeambiwa una HIV. Ukimwi umekuchanganya mpaka umekuwa kama kichaa, lakini ulienda kutafuta raha. Raha ipatikani kwa uzinzi, raha ipatikani kwa ulevi, raha ipatikani kwa ukaba. Raha inapatikana ndani ya jina moja la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ndiye anatoa raha iliyo kamilifu. Haleluya, haleluya. Je, unahitaji raha? Unahitaji furaha? Unahitaji amani? Unahitaji uponyaji? Yesu kwanza maishani mwako. Unamhitaji Yesu katika maisha yako. Ulikokimbilia hakuna msaada, ulikokimbilia hakuna raha. Umeiacha raha pembeni, huko uliko hakuna raha, kuna huzuni. Ndio maana uliowategemea wote wamekuhuzunisha. Unafikiria atakuwa msaada, amekuletea huzuni. Unafikiria anakupenda, amekuletea huzuni. Ndio maana maisha yako yamekuwa ni ya huzuni. Ulitarajia mwanamke wako atanifariji, lakini amekupa huzuni. Huzuni ulionayo ni ya machozi. Kila ukifikiria unalia machozi. Ulifikiri mume wako atakupa raha, lakini ni machozi. Tangu umeolewa ni machozi. Yupo Yesu anayeleta raha. Yupo Yesu anayeleta raha. Anaweza kubadilisha, anaweza kuponya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Nimemaliza. Simama juu. Unahitaji raha? Unahitaji Yesu akuponye? Unahitaji Yesu akufungue? Unahitaji Yesu abadilishe maisha yako?
Yes.
Sisi tumeonja na tumeona. Unahitaji raha kwa Yesu. Sogea mbele watu wote. Sogea mbele, nenda kuombea. Nahitaji nikuombee jioni leo. Moyo wako umejaa huzuni. Moyo wako umejaa machozi. Naona usiku umeingia, watu mnaenda nyumbani. Naomba usogee mbele. Kabla hujaondoka nataka niombe na wewe. Niombe mke wako ambaye amekuwa mzigo. Niombe mume wako ambaye amekuwa mzigo. Niombe watoto wako ambao wamekuwa mzigo. Niombe biashara yako imekuwa mzigo, haileti faida. Yesu akupe wepesi. Maana kwa Yesu kuna wepesi. Kwa Yesu kuna wepesi. Yeye amesema mzigo wake ni mwepesi. Ni kweli mzigo wa Yesu ni mwepesi. Hauwezi ukatulemea. Ndio maana tumeng'ang'ana miaka 20 kwa Yesu hatujaona mzigo wowote. Tumeng'ang'ana. Tumeng'ang'ana. Hatuondoki kwa Yesu mpaka kieleweke, kwa sababu mzigo wake ni mwepesi. Huko uliko mzigo ni mgumu. Mzigo ulio nao ni mzito, huwezi. Subiri kwanza. Mzigo uliopewa na mganga wa kienyeji ni mzito. Mganga amekupa hirizi ulivae, lakini tangu umelivaa hujaona msaada. Badala yake limekuwa ni mzigo. Hirizi la mganga haliwezi kukusaidia. Yupo Yesu wa Nazareti aliye hai, ndiye anayeweza kukusaidia maisha yako. Ugonjwa ulio nao umetembea.